Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kujitibu, kujikinga na kurudisha ubaya kwa majini na wachawi waliokufanyia vitimbi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla kabisa ya kwenda katika dua yako, unatakiwa uandae maji ya mvua ya kutega. Ikiwezekana pia utaandaa na maji ya bahari, pia utaandaa na maji ya visima saba. Kila maji yatakaa kwenye chombo chake, ila ya visima vyote saba utachanganya, nikimaanisha maji ya visima saba unatakiwa ukachote kila kisima kidogo mpaka unafikia visima saba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kupata maji yako yote hayo, utayaweka mbele yako na mgonjwa wako naye pia atakuwa mbele ya hayo maji. Utafanya istighfara 100 au zaidi ya mara 100. Utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 au zaidi ya mara 100. Baada ya hapo utamtaja Mwenyezi Mungu kwa jina lake ya Latifu mara 129 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo ndipo utakapoelekea dua yako. Dua yako ipo katika kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Natakiwa uende katika Suratul Yasin. Utafungua Suratul Yasin. Baada ya kufungua Suratul Yasin, utatia nia ya dhumuni ya dua yako. Baada ya hapo utaanza kusoma Suratul Yasin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin. Baada ya kusoma aya moja ya Suratul Yasin, utaenda katika Suratul Ahzab aya ya 25. Ipo aya inayosomeka waradallahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yunalu ghairan wakafa Allahu mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyan azizan. Hapo umesoma aya moja ya Suratul Yasin na ukasoma aya ya 25 katika Suratul Ahzab ambao ni sura ya 33, sura ya 33 aya ya 25. Warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yunalu ghayran wakafa Allahu mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyan azizan. Baada hapo utaenda aya ya pili ya Suratul Yasin, wal Qur'ani hakim. Alafu utaenda tena Al-Ahzab aya ya 25 hiyo hiyo, warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yunalu ghayran wakafa Allahu mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyan azizan. Utasoma Suratul Yasin aya ya kwanza, alafu utasoma Al-Ahzab 25 mara moja. Utaenda aya ya pili ya Suratul Yasin, kisha utaenda tena Al-Ahzab aya ya 25.
Utasoma kwa mlolongo huo mpaka utakapofikia Suratul Yasin aya inayosema salamun qawla min rabbir rahim, ambao ni aya ya 58. Hii aya ukifika utachanganya pamoja na saba mukhliqati zinazofuatilia, kwa sababu hii salamun qawla min rabbir rahim ipo katika miongoni ya saba salamati, ipo miongoni katika saba salamati. Salamun qawla min rabbir rahim, salamun ala nuh fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala Ilyasin, salamun alaykum tufadlu qalbin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Alafu tena utarudi Al-Ahzab, warada Allahu alladhina kafaru bighayrihim lam yunalu ghayran wa kafa Allahu mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyan azizan. Baada ya hapo utaendelea na Suratul Yasin yako ambao utaenda aya ya 59 ambao inaosema wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Baada ya hapo tena utaenda Al-Ahzab 25, warada Allahu alladhina kafaru bighayrihim lam yunalu ghayran wakafa Allahu mu'minina qitala wa kana Allahu qawiyan azizan, mpaka utakapoimaliza Suratul Yasin. Utasoma kwa mlolongo huo. Baada ya hapo utamaliza na dua yako uliyodhamiria kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kulikuwa na wachawi, wanga, majini ambao waliokuwa wanakufanyia vitimu kwa ajili ya kukudhuru, kuharibia mambo yako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatawarejea wenyewe insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.